Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala nabiyil karim Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV, tukiwa katika nasaha zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani, bado tunaendelea kukumbushana yale ambayo yatakayokuwa yanaleta faida katika kipindi hiki, lakini yale ambayo yatatuweka kando kabisa na kupata hasara katika hiki kipindi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo hii tutazungumzia kipengele muhimu sana, kipengele ambacho watu wengi mno wanakuwa wanatatizika na wengine wakauliza maswali kabisa. Mfano, katika kipengele hiki ambacho nataka kukizungumzia, kila mmoja anatambua wazi kwamba saum kitu cha wajibu na lazima tabiitu binia. Ukalala usiku ukiwa ni mwenye kutia nia ya kufunga kesho nitakapokuwa nimeamka. Maswali yanakuja, nanuia vipi? Lakini maswali mengine yanakuja, mtu anakuta kuna baadhi ya maeneo mtu akatoka anakwenda msikitini kwa lengo la kwenda kuswali swala ya Isha mathalan, kabla ya tarawehi pale shekhe akakaa na akaja akatia nia kwa pamoja, watu wakaja wakafatisha na waitu sauma ghadi na maneno mengine kama hayo. Lakini wengine wakaweka uradi kabisa kwamba kuna shekhe akitoka msikitini anapita nyumbani kwetu na kuja kuwasaidia watu kwa lengo la kutia nia. Wengine wanasema kunuia, wengine wanasema kunuiza, wengine wanasema almuhimu katika ala ayi musamma, katika jina lolote litakalokuwa linatumika. Lakini tunakuja kwamba je, suala zima la kutamka nia katika sura na muundo kama huo imepokelewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam au imepokelewa kwa yoyote katika wema waliotangulia, au tunafanya vipi, au nini tunatakiwa tukifanye? Ndugu zangu, ndugu Muislam na ndugu mtazamaji wa Africa TV ambaye hivi sasa unanifuatilia, neno atalaffudhu binnia, kutamka nia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba ndo tuna nia, ili jambo halikuthibiti na wala halikupokelewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wala wema waliotangulia. Jambo hili la kutaka kukaa na kuanza kuwaambia watu bwana waitu saumu ghadi sijui nini, haya maneno hayakupokelewa. Bali kinachotakiwa kwa Muislamu tunapozungumzia tabiitu binia, kulala na nia, kwamba tabiitu binia yakfi tabiitu binia fi nafsihi, yatosha tabiitu binia mtu ikawa katika nafsi yake, yeye mwenyewe katika nafsi yake akaja akatia fikra kwamba kesho mimi ninafunga, akatia fikra katika nafsi yake kwamba kesho mimi ninafunga. Hii inatosha katika nia kwamba kesho mimi ninaamka kesho nikiwa ninafunga, kwani haikuwahi kupokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anayatamka maneno maalum kwamba haya maneno ndiyo maneno ambayo yanatakiwa mtu ayatamke kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kila siku usiku. Hayo maneno hayakuwahi kupokelewa, bali hayakupokelewa kutoka kwa sahaba yote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna maneno maalum ambayo wao walikuwa wakiyatumia katika suala zima la kutamka nia. Leo hii ni nukuu kauli ya Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika fatawa yake, kitabu chake kinachoitwa Al-Fatawa Ibn Taymiyyah, juzuu ya 25 ukurasa nambari 275. Yeye anasema kwamba watakalumu binniya laysa wajiban biijma'i almuslimin, kutamka nia, kuitamka, kuzungumza kwa kuitaja nia kwa maneno maalum, hili jambo kwamba sio wajibu na ni jambo ambalo kwa makubaliano ya wanawachuoni wote sio jambo ambalo ni wajibu. Jambo la wajibu kwako wewe katika upande wa nia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kutia manini fikra katika nafsi yako kwamba mimi kesho ninaamka nikiwa katika saum. Kwa hiyo kama itakuwa tunachokizungumzia kwamba nia haipo, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufundisha katika muundo huo, maana yake leo hii kama tutakaa tukaanza kutamka maneno na watu wengine ikafikia tu watu tarawehi ya waswali, yani mtu anatoka anakwenda msikitini, lengo lake akishapata nia tu khalas, anarudi zake nyumbani, endelee na shughuli nyingine. Atakwenda msikitini kwenda kuswali kwa sababu anafuata nia, au ataambiwa mtu awe kila siku anapita nyumbani pale kwa kuja kunini, kuja kuwatilisha nia watu, kuja kuwalakinia ile nia. Haya sio yale ambayo imepokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunatakiwa lazima tuangalie mifumo yetu ya ibada, kwa sababu lengo letu kubwa ifike wakati tuwe tunakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakwenda kupokelewa tukiwa na ibada zetu zikiwa ziko sahihi, ibada zetu zikiwa zimetimia, ibada zetu zikiwa zimefuata mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tayari zina ikhlas, tayari wakati huo huo zina mutabaa linabii sallallahu alaihi wasallam, Zimefuata utaratibu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo ambao yeye alikuwa ameuweka. Kwa hiyo kwa nasaha zangu hizi kwa leo hii, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niishie hapa. Wa hadha wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.